Rasmi, wanafunzi wa vyuo na vyuo vikuu wanatakiwa kufahamu maana halisi ya Seneti, kuwa Seneti ni muungano wa matawi ya jamii wa matawi, yaani matawi ya vyuo na vyuo vikuu, ambayo matawi hayo yanapatikana katika mkoa husika, kama ilivyo katika mkoa wetu wa Kusini Pemba, na tukaweza kukutana hapa. Ndugu mgeni rasmi, ambapo Seneti ipo chini ya idara ya vyuo na vyuo vikuu na uhusiano wa kimataifa kupitia Jumuiya ya Umoja wa Vijana CCM. Lengo la Seneti ni kuwa na umuhimu wa chama kuunga mkono kundi la vijana wasomi waliopo katika taasisi za vyuo na vyuo vikuu. Vile vile ni kuwapatia wanafunzi wa elimu ya juu fursa ya kukutana na kubadilishana mawazo ya chama, maadili, uzalendo na kujenga fikra za kujitegemea na ubunifu. Umoja wa Vijana unatambua wasomi ni moja kati ya watu ambao wataleta mapinduzi kiuchumi, kisiasa, sayansi na teknolojia na kujenga jamii ya watu walio sawa Tanzania bara na Tanzania visiwani. Ndugu mgeni rasmi, lengo la Seneti ni kutusaidia kuinua morali za wanavyuo kufanya siasa zenye umakini katika taswira ya ujenzi wa Tanzania bara na Tanzania visiwani. Pia na kuleta mashirikiano pamoja na elimu, utamaduni ndani na nje ya Tanzania. Ndugu mgeni rasmi, lengo la Seneti ni kuangalia tulipotoka, ambapo tulikuwa na ukoloni kwa nchi za Afrika, jambo lililopelekea mataifa mengi ya Afrika kuwa na ubepari. Ila kwa sasa imefanikiwa kuwajenga vijana na umoja wa CCM kwa kuwa na vyuo na vyuo vikuu ambao ndio wasomi wa baadaye, ili kuweza kuja kuwa wazalendo na kusimamia rasilimali za nchi yao kwa moyo mmoja na kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake. Ndugu mgeni rasmi, kwa mantiki hiyo, vijana wasomi wanaowajibu kwa moyo wa dhati kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi, hasa kwa jitihada wanazozionyesha viongozi wetu Dr. Hussein Mwinyi na Dr. Samia Suluhu Hassan. Mama Samia oye! Oye! Dr. Mwinyi safi! Safi! Viongozi hao ambao ndio walezi wakuu wa Chama cha Mapinduzi kilichopo madarakani kwa sasa. Ndugu mgeni rasmi, wao wana jitihada kubwa za kuhakikisha wanafunzi wanapata elimu bora na wasomi bora kwa kuongeza mikopo ya wanavyuo, yaani BUM. Lengo watu waje kuwa wasomi bora na sio bora wasomi, na Seneti ipo tayari kushughulikia na suala la upatikanaji wa mikopo. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, katika Seneti yetu ya vyuo na vyuo vikuu katika mkoa wa Kusini Pemba tunakumbwa na changamoto mbalimbali kama ifuatavyo. Changamoto ya kwanza, ukosefu wa vitendea kazi kama vile kompyuta na printer. Changamoto ya pili, ukosefu wa ofisi rasmi kwa ajili ya utendaji. Hivyo basi tunaomba changamoto yetu hii uipokee kwa moyo mkunjufu. Ndugu mgeni rasmi, Seneti ya mkoa wa Kusini Pemba tunakumbwa na ukosefu wa vifaa vya michezo kiujumla. Mfano vifaa hivyo ni mipira ya miguu, jezi pamoja na vifaa vya huduma ya kwanza. Mwisho kabisa, wanavyuo wenzangu, tunatakiwa kuelewa kuwa vijana ndio nguvu kazi ya taifa letu. Tuna haki na wajibu wa kuipenda na kuilinda nchi yetu sisi kama wasomi. Vijana ndio jeuri ya chama. Nashukuru kwa kunisikiliza.